Sisi wananchi, wacha niwaambie, wakati mambo ni magumu, usiangalie mwenzako, jukumu liko kwa mikono yako. Serikali yote dunia hii, mkiwacha serikali tu namna hii itawamaliza. Serikali ni ya kuchungwa vile unachunga mbuzi. Ukiwacha serikali kidogo hivi, mmoja anafinywa unanyamaza, mwingine anafinywa unanyamaza, mwingine anafinywa unanyamaza. Wakati wote atakuja kufinya, nani ataongea kwa niaba yako? Hakutakuwa na mtu. Kwa hivyo tunaangaliana kama mandugu na dada, ili serikali ijue kwamba hapa tukienda nje ya barabara hapa mambo yataharibika. Niliambia wengine kwamba mipango ya taifa na kugawa mali ya taifa lazima ikuwe equal. Angalia taifa lote linakaa namna gani, peana maendeleo kila mahali. Wale ambao walipigia rais kura, wale ambao kumpigia kura, wote wako na rais mmoja tu. Mseme kwamba nyinyi mko kwa serikali na wengine wako nje ya serikali. Maana hata wale wengine wenye wako nje ya serikali pia wanalipa ushuru, ama jamaa ama walipi ushuru. Na kama mtu analipa ushuru, ako na haki ya kupata huduma. Tusikuwe na mambo ya kupendelea pendelea. Mtu anakuambia kwamba wewe vile unaongea namna hii utapata maendeleo, wewe unaongea namna hii utapata maendeleo.